Haleluya. Haya maombi ambayo tunayaomba, hizi elimu ambazo unazipata usipozifanyia kazi ni kazi bure. Na leo tena kuna daftari la mtu nimelisoma jingine, kuna daftari la mtu nimelisoma jingine linasema elimu bila amali ni sawa na nta bila asali. Yaani elimu ambayo tunaipata bila kwenda kuifanyia utendaji ni sawa na nta. Nta unajua sega lile la asali ambayo halina nini? Halina asali. Kwa hiyo haina umuhimu wowote kama sitaenda kuingiza katika utendaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunakusanyika kwa ajili ya kupata elimu ambazo tukiingiza katika utendaji ndipo tutaweza kukutana na matokeo ambayo tunayatarajia. Kuna wakati unaweza kujilinganisha namna ibada unazozifanya na matokeo unayokutana nayo. Kuna siku nikasema ibada tunazozifanya na maombi tunayoyaomba tukija kulinganisha tukakompea na matokeo ambayo tunatoka nayo ni vitu viwili tofauti. Unakuta umefanya ibada kwa kazi kubwa sana, lakini matokeo unakuja kukutana nayo ni madogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama nani anaelewa sana msemo ya kwamba unafanya kazi tembo, lakini mshahara sungura, unapata mshahara mwili wa sungura, lakini ukiangalia kazi unayofanya ni ukubwa wa mwili wa tembo. Lakini kitu ambacho kinatusababisha tuweze kupata matokeo madogo wakati kazi tunayoifanya ni kubwa ni kutokana na namna ambavyo tunashindwa kuweza kupractice, kuingiza hii elimu ambayo tunaipata hapa, kuingiza katika utendaji ili iweze kuzaa matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Tunaposema unapokuja mahali pa ibada sio bure. Tunapokuja mahali pa ibada tumekuja kutafuta faida, kama Mungu anavyosema kwamba yeye ni Mungu atufundisha ili tupate faida. Faida yake hauwezi ukaipata hivi hivi, isipokuwa umechukua ujuzi ambao amekupa, umechukua elimu ambayo amekupa, umechukua maarifa ambayo amekupa na umeingiza katika utendaji. Hapo ndipo utakapokuja kukutana na matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nasema neno la Mungu ni mbegu, lakini sio kama mbegu ya mahindi au mbegu ya karanga ambayo unaweza ukatoka ukachukua mbegu na ukaenda kuila. Hapana. Neno la Mungu ni mbegu kama koko la embe ambalo huwezi kulila mpaka upande, ulihudumie, uje kuvuna matunda yanayoitwa embe, ndipo yale matunda utakuja kuyala. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa wengi tunatamani neno la Mungu lingekuwa karanga, yani unapotoka tu umelipata unaenda kulitumia. Neno la Mungu haliko hivyo. Neno la Mungu haliwezi likaleta matokeo mpaka wewe umeenda kulipanda ukalihudumia likakuzalia matunda. Hayo matunda unaweza ukayala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunazidi kumtukuza Mungu sana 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 tunapoendelea kukusanyika, ijapokuwa mwalimu wa kwanza hapa ameweza kusema kwamba giza ni kweli bado lipo, na ukiangalia changamoto ni kama bado zinaendelea kuja, zinaendelea kuja mfululizo. Changamoto bado zinaendelea kuja nyingi sana, lakini Mungu anajua. Mungu aliyeruhusu tuzaliwe majira kama haya anajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliyeruhusu tuzaliwe nyakati kama hizi anajua namna gani tunaweza tukatoka. Mungu ambaye aliruhusu tuzaliwe katika majira kama haya, majira korofi kama haya, anajua namna gani tunaweza tukasurvive. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo cha muhimu sana tunapoendelea katika haya mapambano, usije ukamdharau mtu. Hii vita tukitaka tuweze kuishinda, lazima tuifanye kiteamwork, na kama tunaifanya kigrupu au kikundi, basi sisi kama kundi lazima tuwe tuna upendo mkubwa sana ili kuweza kufanikisha kazi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunatakiwa tu tuna upendo mkubwa sana ili tuweze kufanikisha kazi yetu. Tuachane na ile hali ya kumwona mtu anarejea kwenye imani tunamcheka, ya kumwona mtu anarejea nyuma kwenye imani tunasema tulijua tu ataweza. Tuachane na ile hali ili tuzidi kwenda mbele au tuweze kwenda mbele zaidi. Tunatakiwa tuwe ni watu wenye upendo sana. Ukiangalia hata katika zile vita, unakuta hata mmoja ikitokea amepigwa risasi, wale watu wanajaribu kujidefense kwa namna yoyote ili waweze kumsaidia yule ambaye amepigwa na risasi, kwa sababu anajua tunaweza tukamsaidia na bado umuhimu wake ukaendelea kuonekana akiwa pamoja nasi. Tusimwache aangamie katika mazingira kama haya. Tunaweza tukamwokoa akatibiwa, Na umuhimu wake tukaendelea kupata katikati ya mapambano kama haya. Kwa hata tunapomwona mmoja wetu analegea, anataka kurudi nyuma, ana sita sita, tusiwe tu ni watu wa kutamka ya kwamba nilijua tu hawezi kufika mbali, nilijua tu hawezi kufika mbali. Hapana, tuwe ni watu wenye upendo ili tuweze kumsaidia, ili anapozidi kuongezeka, anapozidi kukua, na sisi tuweze kuona ule umuhimu wake, tuweze kujua kwamba huyu
Ulisema tuwe na umoja kama ulivyokuwa wewe na watu wako na wanafunzi wako.
Amen.
Mungu, hawa ni watu ulioumba wewe, wanatoka makabila tofauti, familia tofauti, tamaduni na mazoea tofauti. Wamekusanywa na maneno yako ya upendo.
Amen.
Si mimi kwa uwezo na nguvu, ni wewe.
Amen.
Ulipenda hawa iwe picha ya kanisa lako takatifu. Tumekaa muda huu ni saa 9 usiku huu, saa 8, saa 9 tuko humu ndani kwa sababu ya furaha na pendo la kila mmoja na mwenzie.
Amen.
Hatuoni hata maana ya kutoka kwenye maeneo haya, lakini kwa sababu wengine wanasafiri, wengine wanajiandaa kwa ajili ya kazi za uzalishaji, tunalazimika kuachana huku tukiwa tunaoneana shauku. Haya ni maisha ambayo naamini watoto wote ulionipa tunatakiwa kuishi, na kwa sehemu kubwa ndiyo tunayoishi. Maisha haya ndiyo ambayo yamemfanya adui shetani afikirie mambo mengi mabaya juu ya maisha yetu. Tulitoka kwako. Hapa tulipofika, tulifika kwa sababu wewe ndiyo ulitusaidia. Tukuwa na uwezo wa kujiweka pamoja kwa sura kama hii.
Amen.
Ulituweka wewe.
Amen.
Kwa nguvu zako ulituweka, na kwa nguvu zako unaweza kuruhusu tukatawanyika kama tulivyotawanyika siku chache zilizopita, ambazo hata kama tulikutana pamoja, lakini mioyo ilikuwa imetawanyika kwa hofu za namna mbalimbali, kwa huzuni ya namna mbalimbali, kwa maumivu ya namna mbalimbali.
Amen.
Leo siku ya kwanza baada ya mimi kutoka gerezani, walau hawa wachache wamewakilisha wenzao wengi ambao aidha kwa sababu ya majukumu, aidha kwa sababu ya udogo wa nyumba na kwa sababu zingine nyingi nyingi, wamewakilisha hawa kushiriki mazungumzo na furaha ya maneno kadha wa kadha haya tuliongea. Mungu, nakuomba hawa wakawa alama ya umoja wako na upendo wako wa dhati uliokusudia. Kafanya jambo duniani, ukaruhusu kwa mapenzi yako, kwa pendo lako, ukaruhusu tuje tucheke tena. Hapa tunacheka kwa nguvu zako tu, lakini iko namna unaweza ukatushirikisha kwa kazi kubwa unaweza ukaifanya. Tunakungoja, tuletee ule mwaka ambao ndio tutauita mwaka wa Bwana, na watu wengine wote watauita mwaka wa Bwana. Mungu, tunakushukuru na tunajiweka mkononi mwako. Watoto wanangu wanaosafiri, Mungu angalia mioyo yao, naomba uwalinde, naomba uwatangulie katika safari yao na maisha yao watakapokuweko huko wanakoishi, wakaone maana ya safari na ushirika huu. Mimi ni nani nikuamrishe Mungu? Mimi nakuomba ukayatimize haya niyaombayo kwa rehema zako tu, neema yako tu, pendo lako tu, katika jina la Yesu, amen.
Sana sana mnaosafiri safari njema, tunaobaki tafakari njema. Mungu awabariki sana.
Amina. Namtakia dua mbaya.
Amina. Amina sana. Kamera ramani.
Hey.
Sasa kompyuta siko wapi?
Producer unaulizwa na baba. Baba anaongea. Aliacha makoti, msije mkasahau. Mimi naenda kuuza mtumbani.
Eh?
Hii hapa nauza 20,000.
Baba unaenda studio?
Eh.
Iko 26.